Inna rajulan, kuna bwana mmoja, kana yukrimu ummahu, alikuwa akimkirimu mama yake, yuqaddimu laha taamaha, ndiye ndo mtoto akimtangulizia chakula chake kumpelekea mama. Mtu hana wasiwasi binafsihi, anaingia mwenyewe katika uwanja kutekeleza hayo, hamtumi mtu. Wayaghsilu thiyabaha, mtoto wa kiume anakosha, anafua nguo zake mama yake. Mama mtu hajapata hapo kuvaa nguo chafu ikanuka majasho hata siku moja, mwanao ajitahidi kweli. Biyadaihi, na anakosha kwa mikono yake. Kwa nini? Khashiyata an tataadha, kwa kuogopea mama yake asijakapata maudhi hata kwa nguo iliyokuwa inanuka majasho. Lakini upande mwingine sasa, wakati anaogopea mama yake asijakaudhika, na vile vile khashiyata alikuwa nayo woga mwingine, khashiyata an tataadha zaujatuhu, anayafanya yale huku anafanya kwa siri, kwa uficho, mkewe asijakahamake, maana hapendi kumuona anamhudumia mume wake. Kwa hivyo inabidi apenye penye kwa siri, avizie vizie mkewe na habari, aende akamfulia nguo kule, asije akaudhika mkewe, min khidmatiha, kutokana kumtumikia mamake mzazi. Falamma mata, alipokufa huyu kijana, laqiya Allaha, akakutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alaihi ghadban, huku akiwa amekasirika sana Mwenyezi Mungu. Hayo mambo, mbona anakasirika Mwenyezi Mungu na hali ya kwa mtoto alikuwa ima faima kwa mama yake, mpaka nguo anamfulia yeye. Qalat almalaikatu, malaika kidogo hapa walishangaa, maana kisiri hawaijui, ilibidi waulize alkatibuna, malaika wale waandikaji wa amali, washaambiwa waandike kwamba Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye kijana huyu. Malaika wameshangaa, hawaingilii kati mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini hata kujua hikima yake tu ikoje. Wanadai kwa kusema ya Rabbana, e Mola wetu, twalilia hali ya kijana huyu, ma alimna minhu illa khaira, sisi hatuelewi jengine ila mtoto ni mtoto bora kabisa kabisa. Falimadha laqitahu wa anta alaihi ghadban, kwa nini Mwenyezi Mungu umekutana naye kijana huyu na wewe umeghadhibika juu yake? Kwa nini ya Allah? Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu malaika akawaambia, lianni a'lamu ma la ta'lamuna, kwa sababu kwanza msiniingilie kati, mimi mnayajua msioyajua nyinyi. Nyinyi mnaandika mpaka kwambieni mimi, kuna mambo nyinyi hamyajui yamo ndani ya vifua vya watu. Nyinyi mnajua dhahiri yao tu, mimi ninajua mpaka elimu ndani ya vifua vya watu. Ha? Nini alikuwa nacho mtoto hata Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye? Innahu kullama qaddama laha ta'amaha, yule mtoto kila alipokuwa anampelekea make chakula, au ghasala laha thiyaban, au anamfulia nguo zake kwa uficho, mkewe asijue. Tawajjaha ilayya, huyu mtoto alikuwa anaelekea kwangu mimi muumbaji wake, ananiomba maneno. Qailan, katika maombi yake alikuwa anasema Allahumma khudhha, e Mwenyezi Mungu mchukue tena mamangu huyu mimi, wa arihni minha, unipumzishe nistarehe na mtihani wake huu. Sina raha hata mke mimi kukaa naye, mke wangu hataki nimhudumie, na yuko mpaka leo bado. Basi katika dua zake anaomba Mwenyezi Mungu mchukue, wa arihni minha, na mimi unipumzishe naye. Min ajli hadha, kwa sababu hiyo tu, ghadhiba Allahu alaihi, ameghadhibika Mwenyezi Mungu juu yake. Insha Allahu taala tutakuja kuendelea bado na shuruti hizi za kukubaliwa swala. Tuko bado katika sharti ya tatu, na kesho insha Allahu darsa itakuwa ni kitabu cha Riyadhu Salihina. Tutaenda kupatafuta pale ambapo tulipaacha katika Riyadhu Salihina sasa, ili tuendelee na darsa zetu kwenye riadha za kawaida. Kesho Jumatano itakuwa siku ya Riyadhu Salihina.